Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sasa kabla ya kuwahoji kuhusu kifungu hiki chenye mshahara wa Mheshimiwa Waziri, wako wabunge ambao wanataka ufafanuzi kutoka hapa kwenye kifungu hiki, na wana jambo, kila mbunge ana jambo lake mahususi la kisera analotaka Mheshimiwa Waziri afafanue. Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa fursa. Siku ya Ijumaa nilipochangia niliomba ufafanuzi wa Wizara ya Afya kuhusiana na lengo la serikali kuhamisha masuala ya usalama wa chakula kwa maana ya food safety kutoka TBS kwa maana ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara na kurudisha Wizara ya Afya. Kwa bahati mbaya, wakati anahitimisha Mheshimiwa Waziri hajagusia swala hilo, na napenda kutumia fursa hii kusema kwamba natambua wakati serikali inafanya uamuzi huo ilikuwa ni katika kuangalia namna ya kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya biashara kulingana na blueprint, lakini kiuhalisia yako mambo ambayo huwezi ukayafanyia, yani ni no go zone area, kwa sababu swala hili la usalama wa chakula linahusu afya za Watanzania na kuendelea afya za Watanzania, food safety kuangaliwa na swala na Wizara ya Viwanda na Biashara ni conflict of interest. Kwa hiyo mimi naomba kupata kauli ya serikali kutoka kwa dada yangu Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu. Serikali ina mpango gani wa kuhakikisha swala la usalama wa chakula kwa maana ya food safety linarudi kwenye Wizara ya Afya kama ilivyokuwa hapo awali na sio kuipeleka kwenye hapa ambapo ilipo, kwa sababu kumekuwa kuna matukio mengi ambayo vyakula vinaingia nchini ambavyo haviko sawa, lakini pia kumekuwa pia na changamoto kubwa sana siku hizi ya usugu wa dawa kwa maana ya antibiotics ambazo zinatumika kwenye mifugo. Kwa hiyo mimi nadhani serikali ichukue swala hili kwa uzito. Kwa hiyo ningependa tu kupata ufafanuzi wa Mheshimiwa Waziri kuhusiana na swala hili. Asante.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, nakubaliana na hoja ya Mheshimiwa Neema Lugangira kwa sababu kwa mujibu wa hitaji la Shirika la Afya Duniani, masuala ya dawa, vipodozi na chakula yanaendana pamoja. Lakini serikali katika kuimarisha au kuondoa changamoto za kuweka mazingira wezeshi ya biashara, hoja ilikuwa kwamba TBS anachaji, TFDA anachaji. Kwa hiyo ilienda kwa mlengo huo ili tupunguze ule mlolongo wa kuwachajisha wawekezaji na wafanyabiashara. Lakini tumeliona tayari jambo hili ndani ya serikali, tumeliongea katika ngazi ya wataalam, tukaliongea katika ngazi ya makatibu wakuu, ngazi ya waziri, Mheshimiwa Jenista alituongoza. Kwa hiyo tuko katika hatua ya mwisho ili kuweza kupata position ya mwisho ya serikali. Lakini nakubaliana naye pia, kwa mfano sasa hivi wabunge wengi mnatumia vitamin supplement. Sasa supplement haturegulate sisi kwa sababu sio dawa, ni chakula. Lakini pia kuna usugu wa dawa. Kwa hiyo jambo hili naomba tu Mheshimiwa Neema atupe nafasi tuendelee kulijadili na kulikamilisha ndani ya serikali, alafu tutakuwa tumelipatia majibu. Lakini nakubaliana na wewe pia, hata unapokwenda duka la dawa, liko duka la dawa na vipodozi. Kwa ni vitu vinavyoendana na ndio WHO practice. Kwa hiyo tumelipokea Mheshimiwa Spika.
Naona Mheshimiwa Neema bado umesimama.
Hapana Mheshimiwa Spika, nataka tu kusema naridhika na majibu ya serikali na naamini mchakato huo utachukua muda mrefu.
Asante sana. Asante sana.